Jamani, tumekimbia, tumekimbia, tumekimbia. Hii dabi tumekimbia, na
Kwa hiyo hatuna sababu ya kuongelea.
mimi sijaenda uwanjani na palikuwa hamna njia yoyote ya kupona. Kwa hiyo kilichofanyika ilikuwa ni makusudi. Jamani, sikukatiwa tiketi, tiketi nilikata mwenyewe na nilijua tu kwamba kutoka kuna visingizio, ndio maana nafsi yangu ilikuwa inagoma kukata tiketi.
Siwezi nikamiliki ile mbegu niliyopanda kwa sasa imeshamea, na isitoshe imeshaanza kutoa matawi, hivyo haina budi kuendelea
Kwa hiyo bana, Simba imeniangusha na imenitia aibu.
ili.
Naona hadi aibu yani. Simba kumkimbia Yanga kisa kanuni za ajabu ajabu. Warm up ya dakika 5 inasababisha tukimbie mechi. Famasi yao. Kila ukigeuka nyuma Maxi mzima. Ukigeuka mbele unamwona Azizi, kushoto Mzize, kulia Pacome. Koba babake. Sio poa. Yanga inabidi apoe point 3. Yanga inabidi apoe. Yanga inabidi apewe point 3 na magoli 3. Mengine tunachia wazee wa kanuni, mtuambie. Pale kanuni inasemaje mtu akikimbia? Ya mwanangu 30,000 wanangu, da. Sio poa. Kwa wanangu vipi? Kuna tajiri wa kunirudishia kesho ninunue zangu futari? Hamna mtu wa kurudishia 30,000. Jamani, mimi niko live kurudisha nusu ya sala yangu.
Nafungua.
Nauli yake nakula nasema siendi.
Kitu gani kinakufanya ukose usingizi usilale?
Siendi nasema si aima. Jamani, mimi nimeingia live hapa. Najaribu kuongea na wadau kuhusiana na tiketi yangu. Mimi nimelipa tiketi. Umeelewa? Nimeliwa hela yangu. Najaribu kutafuta wadau kama mnaweza mkanisaidia kunirudishia hela yangu. Mwanangu 30,000 ni kilo 10 za mchele.
Ilikuwa ni
Yaani kukimbia kuko pale pale, tumekimbia.